Tunazungumza masuala yaliyoingia sasa hivi, yani unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto hususani mashuleni, wapi. Sisi jumuiya ya wazazi vitendo hivyo tunavipinga na tunafuatilia sana. Kama juzi kuna shule moja hivi mwalimu alikuwa anamchapa mwanafunzi. Sisi jumuiya ya wazazi ile swala tumelifuatilia na tumejua shule gani na tumekaribisha kwa uongozi wa wilaya. Kama mzazi lazima usikitike ukisikia mwanao anafanyiwa kitendo kibaya, na lazima ufuatilie lile jambo, na yule mtu anayemfanyia mtoto wako lazima ukamshtaki umpeleke kwenye vyombo vya dola.
Kwa yale maadhimisho ambayo tuliyofanya jana, tumepanda miti, tumehamasisha wazazi wawapeleke watoto mashuleni, lakini pia tumetumia nafasi hii vizuri kuwakumbusha wananchi wenzetu tutumie mvua hizi zinazonyesha, tulime mazao yote bila kusahau. Bwana, tuko duniani, unaweza kushangaa hali ya hewa ikabadilika. Tumehamasisha mambo haya kwamba ndugu zetu wananchi na wanachama Chama cha Mapinduzi, haya mambo tuyafanye, na sisi ndio tuwe kielelezo kwa wenzetu, maana sisi ndio tunaotekeleza. Tumetengeneza ilani yetu, lakini pia tuko ndani ya ilani, kwa hiyo lazima tuwe mfano. Dada yangu, dada Lulu Mtemvu, tunaendelea kukushukuru sana.
Kwa hiyo kitendo cha ukatili kinachofanyika kwa sasa kwa mauaji ya kina mama nayo pia ni changamoto ndani ya CCM. Tunailani sana kwa sababu miaka 46 ya mama yetu, kwanza kwa mwaka mmoja huu kazi aliyofanya, amekemea sana ukatili wa watoto, amekemea na linamuuma. Na sisi kama wanawake wa mkoa wa Tabora tumesimama kidedea kuhakikisha kwamba tuna ukatili huo unapotea, kwa sababu kumetokea wimbi kubwa la watoto wadogo kutokota shule, lakini mimba ya utotoni. Ili kukomesha hivi vitendo, kwanza serikali iongeze adhabu kubwa. Hii adhabu iliyopo haitoshi. Watu wanaona kama ni mchezo, lakini ikiongeza sheria tena juu ya sheria itatusaidia kwa umri wa miaka mingi ili watu wapate adhabu.
Kimsingi katika kuadhimisha miaka 46 ya Chama chetu cha Mapinduzi, kimsingi tunajivunia mambo mengi ambayo chama chetu kimeyasimamia katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kwa sasa inasimamiwa na Jemedari Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunajivunia mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo ambayo tunajivunia ni pamoja na kuona vitendo vya ukatili yani unaona kabisa kuna nguvu na jitihada kubwa ambazo zinatumika kwa sasa kuweza kuvizuia, kwa sababu unapoangalia zamani kwa vitendo hivi vikitokea hata mtu akuripoti hayupo, lakini sasa hivi vyombo vya habari vimekuwa makini sana kwa kila jambo, bila kuficha, vinaweka hadharani. Kwa maana unajua, ili uweze kujua tatizo liko wapi, lazima kitu kwanza kifahamike kwamba kipo, kwa sababu usipojua kwamba ile tatizo lipo huwezi kulifanyia kazi. Kwa hivi ambapo nchi yetu inaweka mambo haya hadharani, ni kwamba Watanzania wanaanza kuwa aware, kujua kwamba kuna vitendo vya ukatili kwa watoto wadogo.
Na ili kuonyesha kwamba mimi naunga mkono na nawahimiza sana kwamba tuendelee kupeleka watoto wetu mashuleni. Kata hii ya Kalola kwenye shule ya sekondari leo tumekuja na madaftari zaidi ya 200, tutawaachia kupitia mgeni wetu rasmi. CCM oye! Lakini pia niwaombe kwamba baada ya muda mfupi tutakuwa na uchaguzi mdogo ndani ya kata yetu. Naomba sana mshikamano kutoka kwenu, sana nguvu yenu, tuhakikishe lile pengo lililotokea lije lizibwe na mwana CCM mwenzetu. Muda ukifika, nawaahidi nitakuja kuungana nanyi kwa ajili ya kufanya kampeni nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, ikibidi shuka kwa shuka. CCM oye!